Karibu katika Washington Bureau, mimi ni Idi Ligongo. Baraza la Uhusiano wa Kiislamu na Marekani CAIR limeripoti kuwepo na ongezeko la matukio ya chuki dhidi ya Waislamu nchini Marekani kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Baraza hilo limependekeza kuzileta pamoja jamii za walio wachache kujaribu kuondoa hali ya wasiwasi. Moja ya juhudi kama hizo zinahusiana na sherehe za kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Abdushakur Aboud anaisoma ripoti ya Sakib Islam kutoka Virginia.
Kwa Waislamu, usiku wa Eid al-Fitri ni muda wa kusherekea pamoja na familia na marafiki kwa kusanyika pamoja baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuangalia kuonekana kwa mwezi ambao unatangaza kuanza kwa mwezi mpya wa Kiislamu wa Shawwal na kuwa siku ya Eid al-Fitri. Lakini siku ya leo ilikuwa ni sherehe tofauti, manake walialika jamii ya Singasinga Chad Rat kuwa pamoja nao.
This is a very special. You know why?
Hii ni siku maalum. Unajua kwa nini? Jamii ya Singasinga inaandaa sherehe.
Na kwa ujumbe mpana wa kuwashukuru Waislamu wa Pakistan kwa utulivu walioonyesha kwa Wasingasinga nchini Pakistan.
Since I came to United States, mostly my friends are, you'll be surprised, are Pakistani Muslim.
Toka nimekuja Marekani, marafiki zangu wengi ni Waislamu wa Pakistani. Wao ni kama kaka zangu, naona kama ni kitu kimoja. Na sababu ya kufanya tukio hili ni kwa miaka mingi Pakistani imekuwa ikijali madhehebu yetu kwa amani.
Taking care of gurdwaras over there with such a respect.
Tukio hilo lilihudhuriwa na watu wengi kutoka jumuiya tofauti za kidini.
I believe that everything should be above religion.
Nadhani kila kitu kinapaswa kuwa zaidi ya dini, na tuwe kama wanadamu tunaofurahi pamoja na kuishi maisha kwa ujumla wetu.
Kelly Goldberg yeye anahudhuria sherehe za kumalizika kwa Ramadhani kwa mara ya kwanza.
I think these events and any opportunity that you can get to go experience a different culture.
Nadhani tukio hili na fursa yoyote ya kwenda kushuhudia tamaduni tofauti ili kuzielewa ndio kitu cha msingi, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani, kuifahamu, kupata uzoefu nayo na kuwa katika chumba chenye watu wengi walio Waislamu, unajua unapata uzoefu wa moja kwa moja na hakuna cha mbadala kwa hilo.
That first-hand experience, and there is no substitute for that.
Hali ya uvumilivu wa kidini pia umeonyeshwa na White House pale Jumatatu Rais Joe Biden na mkewe walipotoa salamu za sikukuu za Eid na kuahidi kuendeleza na kusimamia misingi ya utamaduni wa Marekani na uhuru wa kuabudu. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
The nice dress, the henna, the jewelry.
Asante sana Abdushakur Aboud kwa ripoti hiyo. Na kufika hapa tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Mimi jina langu ni Idi Ligongo na kusihi usikose kuwa nasi wiki ijayo katika sehemu nyingine ya Washington Bureau tukikuletea habari kutoka hapa Washington DC.